Shukran sana Lulu, kwa kweli taka tuende moja kwa moja tuyajue mengi kuhusiana na yaliyojiri, na nitatoa nafasi tena kwa Seth Olale baadaye wakati waziri atakuwa ashafika, lakini kwa hivi sasa niko na naibu wa mwenyekiti taasisi ya uhasibu wa Kenya nchini, Mhasibu Philip Kakai ambaye tuko naye studioni, na pia niko na Mhasibu Makokha Wanjala, mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi, bila kusahau Emmanuel Atamba ambaye pia vile vile ni mtaalamu mfumo wa kilimo na chakula. Na moja kwa moja nitakuja katika swala moja kwamba tukiangalia katika bajeti ya mwaka 2021 na mwaka 2022, watu kwa tunazungumzia kuhusu bajeti ya trilioni 3.03, na tulikuwa tunatarajia kwamba kwa sababu mwaka 2020 uchumi ulikuwa kwa asilimia 3.3, ilikuwa tuna matarajio kwamba uchumi wa mwaka 2021 utakuwa kwa asilimia 6, na Wakenya wakawa wanasubiri kuona hayo. Tukianza na Bwana Philip kwa hivi sasa, kwa bajeti tuliyoisoma ya mwaka 2021 mwaka 2022, malengo yake yalitimia
Nitasema kwamba bajeti hiyo bado inaendelea kuwa implemented na malengo yake nasema kadri yanaendelea kutimizwa, lakini kulikuwa na ugumu kidogo kwa upande wa serikali kwa sababu ya yule ugonjwa wa COVID-19, ilibidi hela zisonge upande mwingine, lakini utapata kwamba ile Big Four agenda ya Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, yale malengo ya manufacturing, umeona yale malengo ya universal health na kidogo food security ile na housing. Naweza sema kwa 6 kwa 10 yametimizwa, lakini bado kuna mengi ambayo hayajatimizwa. Bajeti hii itaendeleza malengo haya ya rais, lakini kile kitu kimeumiza serikali na wananchi wa kawaida ni kwamba lile deni ambalo tuko nalo, mikopo, linaendelea kuchukua hela nyingi sana katika ile bajeti. So unapata zile hela zinabaki kutumika kuendeleza miradi na maendeleo ni kidogo sana. Kwa hivyo utapata kwamba malengo mengi hayajatimizwa vizuri kabisa.
Kuweza kutimizwa? Kwa hiyo unasema kwamba yale matarajio yetu ya uchumi kukua kwa asilimia 6 mwaka 2020 kidogo tunasema kwamba haikuwezekana kwa sababu ya matatizo ya COVID-19. Kwa hapo serikali ina kila sababu ya kusema kwamba ilikuwa kwa ifanyike, lakini haikufanyika kwa sababu ya ile.
Ndivyo.
Na lizungumziaje hilo ndugu yangu Makokha?
Nafikiri pia nitasema kwamba awamu hii ya mwisho ya Rais Uhuru Kenyatta amejitahidi vilivyo kujaribu kukamilisha kwa kumaliza kwa kishindo, kwa sababu nafikiri anataka Wakenya wao wanamkumbuka kwa mazuri ambayo ameyatenda. Lakini nieleze pia kwamba vile mwenzangu ameeleza, janga kuu la COVID lilileta matatizo, na pia kwa kawaida bajeti huwa ni mpango wa ambao utatekelezwa baadaye. Kwa hivyo si rahisi kwamba uweze kuona kwamba ukweli ambao unatendeka uwe unauiana moja kwa moja na bajeti. Na pia nieleze kwamba mfumo ambao tunautumia kwenye kuandaa bajeti kwa nchi yetu ni ule tunasema medium term expenditure framework. Kwa hivyo kuna ile rollover. Kuna mpango ya serikali ambayo inazidi zaidi ya mwaka mmoja. Nchi imepata matatizo na ndiposa pia tumekuwa na zile bajeti ndogo zile tunaita supplementary budget kujaribu kusaidia serikali kushughulikia suala la COVID, kushughulikia suala la ukosefu wa chakula. Kwa hivyo nakubaliana na mwenzangu kwamba juhudi zimefanywa, lakini mwaka bado hujakamilika wa matumizi ya pesa ya kiserikali, lakini pia hawajatimiza malengo makuu vile walivyokuwa wametarajia hapo awali.
Na kuna kitu akakizungumzia katika hoja hiyo hiyo alipozungumza Kakai akasema kwamba lakini haya yanaweza kuwa amechangiwa kwa asilimia kubwa. Anasema tatizo kubwa zaidi ni hili haya malimbikizo ya deni. Kwa sababu ukiangalia katika sera za bajeti, sera za bajeti kwamba kuna kule kuhakiki, kulipa, alafu kuzuia malimbikizo ya deni. Je, hilo limefanyika katika nchi yetu ya Kenya?
Niseme kwamba suala hili la deni la nchi nafikiri ni suala ambalo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni legacy yake, kwa sababu yeye alipoingia madarakani katika ile manifesto yake alitueleza waziwazi kwamba it will be an expansionist government. Itakuwa serikali ambayo itaweka wakati mwingi kujenga infrastructure na kufanya miundo msingi. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kwamba waziwazi alikuwa ametuambia kwamba yeye serikali yake itakuwa ya kukopa. Nafikiri changamoto ambayo tunaipata kwa sasa kama Wakenya ni kwamba huenda tumepita kile kipimo ambacho deni lingekuwa zuri. Deni tulilonalo sasa limeanza kunyang'anya rasilimali ambazo zingetumika kwa asasi zingine na shughuli zingine za serikali. Kwa vile deni huwezi chelewesha, mdeni lazima alipwe kama the first charge on the consolidated fund. Kwa hivyo tuna wasiwasi, na pia ingawa muda wa bunge unaelekea kuisha, tuna wasiwasi kwamba huenda tuingie katika sehemu mbaya ambayo tutavunja sheria, kwa sababu kwa sasa tunaona kwamba imebakia pengine ni bilioni 400 tu, alafu tutakuwa tumepita ile kipimo cha trilioni 9 ambayo bunge ilikuwa imeweka. Kwa hivyo pia kuna hiyo hali ya mshike mshike ambayo inatutatiza. Kimsingi ni kwamba deni si mbaya, lakini deni linapopita kiwango fulani linakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa sababu ya malipo ambayo lazima yafanywe kwa kila wakati.
Yaweza kuendelea. Kwa hili deni tulionalo hivi sasa ni baya ama si baya? Maanake lipo na ukiliangalia hali yake, maanake imefika mahali ni kwamba unachota maji kwenye kisima hichi kupeleka kwa kisima, sio wewe mwenyewe kunywa. Maanake unachukua pesa kulipa deni, pesa haiji katika uendeshaji wa mahitaji ya serikali. Maanake kumbuka dhamira moja pia katika sera ya katiba ni kwamba uweze kuzuia uvujaji wa pesa za umma ili kuhakikisha kwamba serikali inatimiza mahitaji yake. Je, sasa hivi hata tukizuia kuvujisha kwa pesa za umma na pesa hiyo tunaipeleka kulipa madeni pale pale, ndugu yangu Edward Makoa.
Ni swala tata sana kwa sababu kuna wale wachanganuzi wanasema kwamba tumefanya miundo misingi, tumefanya infrastructure development, kwa hivyo huenda tutapata dividend kutoka kwa hizo developments ambazo tumefanya. Lakini kwa kawaida dividends huja baadaye. Huwezi ukafanya mjengo leo na ukapata pesa ambazo umezitumia papo kwa hapo. Kwa hivyo mimi kama mchanganuzi naona kwamba tuko katika hali ya mshike mshike. Kwa kipindi cha pengine mwaka mmoja, miaka miwili ijayo, na hii ni katika awamu ya serikali ambayo inakuja, lazima tuendelee na kukopa, lakini tukope kiustaarabu. Alafu baadaye lazima kama nchi tufanye uamuzi kwamba tutapunguza investment tumekuwa tunafanya kwa big infrastructure, tuanze kurejea kuishi katika riziki ambazo tunaweza tukazizalisha humu nchini.
Naam, ndugu yangu nafikiri wewe ni mtaalamu wa mfumo huu wa kilimo na chakula na hivi sasa wananchi wanataabika, wanataabika pakubwa sana. Kama alivyozungumza ndugu yangu Makoa ni kwamba miaka iliyopita watu walikuwa wanasumbuka na tandavu ya COVID-19. Hivi sasa vuta iliyopo katika taifa la Urusi na Ukraine linamfanya yule ambaye ni mama mboga na mwingine anataabika, maanake tayari mfumuko wa bei umeanza kupanda.
Ndio.
Haya ambayo tunazungumzia, yale ambayo tunatarajia katika siku hii ya leo, na ukisikiza majibu yaliyotolewa kwamba hatuko pabaya sana, hatuko pazuri sana, inatoa taswira gani kwa wafanyabiashara na wakulima kwa jumla?
Naam, Nadhani wenzangu wameelezea kwa mambo ya madeni na namna bajeti vile ilivyotengenezwa, lakini kwa kiukweli, kwa sababu mimi nikiwa naangazia mambo ya chakula na ugali kuwepo kwenye meza na sukuma kidogo na nyanya vile ulivyozungumzia ambayo inameremeta kwenye mafuta na nini, hali si nzuri. Hiyo ndio ukweli uliopo. Kwa hali ya chakula na usalama wa chakula, hali yetu si nzuri. Kwa hivyo inahitajika kwamba tuwe wakati tunazungumzia mambo ya bajeti pia turudi nyuma. Nadhani vile Bwana Makokha amesema, turudi nyuma tujiulize sisi tuna uwezo kiasi gani? Kwa sababu wakati unafanya bajeti hata pale nyumbani unaanza na vitu vile basic kama chakula, kulipa kodi ya nyumba. Huwezi kununua gari alafu mnafukuzwa nje na watoto unawaambia sasa unajua nilikuwa nimenunua gari ndio maana hatukulipa rent. Kwa hivyo lazima tuanze na zile basics, mambo ambayo yako ya kawaida sana kama uwepo wa chakula cha kutosha na ambacho kinaweza kuwa na virutubishi vya kutosha kwa wananchi wote, ambayo pia hiyo inazuia mambo mengine, kwa sababu kama jamii ama kama society yetu iko na watu ambao wanakula vizuri, wanaishi vizuri, pia mambo ya magonjwa, budget ya healthcare inaenda chini na nini, lakini unapata kwamba hii budget yetu haiangazii kabisa zile changamoto ambazo Wakenya wako nazo, na ikiwemo changamoto kubwa sana ambayo ni uwezo wa Wakenya kujilisha kwa hadhi. Na unapata kwamba saizi tunazungumzia kwamba Wakenya milioni 3 wako na changamoto ya chakula. Ukiuliza unaambiwa oh, kuna climate change, lakini hiyo climate change Kwani imeaffect wale watu ambao wako Karen kwamba hawakuli? Mbona ina affect sehemu zingine za nchi na hai affect sehemu zingine? Mbona watu wengine wanakosa chakula na wengine hawapati? Nakubaliana kwamba kuna huu tutasema ni mfumuko ama nini, ama hii changamoto ya kidunia ambayo imeletwa na ule mzozo kati ya Ukraine na Russia, lakini hiyo haiaffect kila mtu. Kwa hiyo tukienda supermarket leo kuna mtu ananunua mafuta ya mboga na mwingine anashindwa kununua. Kwa hivyo kuna ule kutokuwepo kwa usawa.
Emmanuel, kwa hiyo nimekusikiza kwa makini zaidi, ni kama kimtazamo wako unaona kwamba kama unasema kwamba hizi bajeti hazilengi hali halisi ya maisha ya wale ambao wanaishi chini ya dola ya 1.9 ambao ni asilimia 1.6 ya Wakenya ambao wanaishi katika chini ya dola ya 1.9.
Yes. Kabisa.
Wakulaumiwa ni nani? Wakulaumiwa nani? Kwa sababu kama unasema kwamba haikidhi mahitaji yao na wao ndio wanatozwa ushuru, hiyo inamaanisha nani aambiwe kwamba wewe ndiwe mwenye kosa kwa hili?
Ndio. Ndio. Ndio, na sio budget hii peke yake, kwa sababu kama shirika la Route to Food tumekuwa tukichanganua budget, tukiangalia ni kiwango kipi cha rasilimali yetu ambayo tunaielekeza kutatua mambo ya njaa. Na kwa miaka 4 budget ya ambayo inaenda kwa mambo ya kilimo na mambo ya lishe bora ni budget kidogo sana. Na ikiwa mwaka huu imepunguzwa kwa bilioni 11 kulingana na ile draft ambayo ilikuwepo, sijui kama labda leo waziri wakati ataisoma kutakuwa na mabadiliko, kwa sababu wachanganuzi wengi tu walipeana majibu yao kwamba hiyo sio sawa, kwa sababu agriculture na mambo ya kilimo ni mambo ambayo yanatakana yaangaziwe kwa karibu sana. Kwa hivyo ile kitu naona tu ni kwamba tumekataa kuangazia hilo. Mambo ya barabara ni mazuri sana, ni vizuri tuwe na barabara nzuri na nini, lakini ikiwa kuna Mkenya yeyote ambaye ana njaa mahali popote pale nchini hapa, yatakana kwamba tushughulikie hiyo. Na hiyo ndio maana ya haki ambazo tuko nazo katika zile Bill of Rights. Haki ya chakula ni moja ya haki za msingi sana ambayo inafuatana tu na haki ya maisha. Ili sasa ukiwa huna chakula hauna maisha. Kwa hivyo lazima turudi nyuma kidogo, nadhani tupunguze ile speed ambayo tuko nayo kwamba tunataka tufanye maendeleo ionekane kiasi fulani, sijui sasa jiji letu liwe bora katika Afrika nzima na vitu kama hivyo. Ikiwa watu wako hapa Nairobi na hawana chakula, haijalishi tunajenga barabara zinafanana namna gani, kwamba hadhi yetu kama watu inakuwa kwamba imekiukwa.
Labda kwa mtaalamu wa kilimo nikuulize swali moja. Umeona kwamba katika taarifa yetu hapo jana tuliweza kusema kama kuna idara ambayo imepata pesa kiwango cha chini kabisa, tuseme ni idara ya kilimo ambapo mmepata takriban bilioni 63.
Ndio.
Unahisi vipi kwamba mmetengewa kiwango cha kima cha kiasi hicho?
Hizo pesa ni kidogo sana ukilinganisha na idara zingine. Kwa mfano idara kama za afya na idara zingine ambazo zinahusiana, unapata kwamba hizo hela ni kidogo sana. Ingawaje wakati tumekuwa tukiuliza haya maswali, kwa sababu tumekuwa tukifanya uchanganuzi kwa miaka 4, wakati tunauliza kwenye wizara ile ya Treasury, tunaambiwa kwamba unajua kilimo ni shughuli ya county. Kwa hivyo pia county zinaenda kutenga pesa zingine zaidi. Kwa hivyo unapata kwamba kunakuwa na kutokuwa na transparency ama kutokuwa na uwajibikaji, kwa sababu serikali kuu inasema tumetenga kidogo, ile hali pesa zingine tumepeana kwenye county. Na zile county ukienda kuangalia ile bajeti yao, pia county pia wanafanya vile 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 serikali ya juu inafanya. Kwamba serikali ya juu ikiweka, kwa mfano sasa tuko na 3% peke yake ambayo inaenda katika Wizara ya Kilimo. Tena serikali za county zinafanya hivyo hivyo. Wakati serikali kuu inajenga mabarabara huku, ile serikali ya county pia nayo haiangalii mambo ya kwa mfano uwezo wa kufundisha wakulima namna ya kujikimu, wakati tunaongea mambo ya climate change na mambo kama ya kiangazi na nini. Hawaangalii hizo, pia nao wanasema tu sasa pia sisi tunajenga mabarabara, tunajenga mahospitali, kama daktari wako ama hawako tutajenga, mashule tutajenga, kama walimu wako hawako tutajenga. Kwa hivyo unapata kwamba zile vitu vya msingi sana ambavyo vinatakana viangaziwe, zile ambazo wananchi watasema ni services ambazo wanahitaji, hazifanyi kwa sababu kuna lengo ambalo linalenga haswa katika miradi mikubwa ambayo haina wakati mwingine maana sana kwa mwananchi wakati anafinyika na jambo ambalo ni la msingi sana kama kulala njaa ama kukosa chakula ama hata kutojua kama mwezi ujao utapata chakula cha kulisha familia yako.
Naam, kwa hivyo unasema kwamba iko kima ambacho kiliweza kutolewa ni kwamba Mkenya wa kawaida atazidi kuumia iwapo hii ndio itakuwa figa kamili.
Ndio, kama sasa wakulima, nimekuwa juzi Eldoret sababu pia mimi ni mkulima. Wakulima wanaogopa mvua, wakiona mawingu wanasema isinyeshe kwa sababu hawana mbegu, hawana mbolea, wanatoroka wakiona mvua. Unajua mkulima anafaa akiona mvua afurahie mvua unakuja kunyesha, lakini mkulima sasa akiona mvua anaogopa, sasa itanyesha na sijalima na sijapata mbolea, sijapata mbegu. Kwa hivyo wakati tunakosa kuweka budget pale, definitely ile uzalishaji wetu unaenda chini na nafasi yetu ya kuweza kujilisha kama watu inakuwa. Na ndio unaona hata hii vita vya Russia na Ukraine vinatu affect kwa sababu hatuna ngano, hatuna mchele, hatuna nini, vitu ambavyo tunaweza kuzalisha hapa hatuvizalishi. Sasa tunakuwa ni watu wa kutegemea vyakula kutoka nje. Ili bei ikienda juu sisi tunaumia.
Naam, shukrani sana mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini kukumbusha tu ni kwamba tunakuletea taarifa hizi moja kwa moja kuhusiana na bajeti ya mwaka 2022 mwaka 2023 ambapo tunaarifiwa kwamba